Tukisonga mbele ni kwamba kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah amehimiza Wakenya na haswa wakazi wa Kikuyu kujisajili na mpango mpya wa afya SHA, akisema serikali imeweka mipango mipya ambayo itasaidia Wakenya kuliko ile ya NHIF. Akizungumza na wakazi wa Kikuyu kaunti ya Kiambu, Ichung'wah amekemea wanaopendeleza siasa potovu kuhusu SHIF na SHA, akisema kuwa Wizara ya Afya itatoa maelezo zaidi ili Wakenya waweze kujiunga na mpango huo bila tashwishi.
Vile uko na pesa mingi unalipa zaidi, ili tusaidie mwenye yako hapa kijiji hayuko kazi, hana source of income, yeye alipe 300 na anatibiwa akiwa mgonjwa. Wazee wetu wale wakongwe, wale wako cash transfer program, the very needy in our society hawatalipishwa, serikali iwe inawalipia. So kama uko kwa cash transfer, wewe ni shosho ama guka mzee, you have no source of income, uko kwa cash transfer program, serikali hata hiyo 300 inakuambia serikali ya Kenya ndio itakulipia.
SHIF, I know there's a lot of incitement, a lot of misinformation. We have asked the ministry to sensitize Kenyans and be able to inform them on the benefits of this program, because it's more beneficial to Kenyans than the old NHIF. And therefore, we will continue to plead with Kenyans and appeal to them and inform them and sensitize them on the need to register with the Social Health Insurance Fund, because it is to their benefit.